Tuna nafasi ya ajira kwa wafanyakazi wa majumbani. Wako watu wengi ambao wanahitaji wafanyakazi wa majumbani, na wafanyakazi wamekuwa ni changamoto, wamekuwa ni shida. Wengi hawana quality, hawana uwezo vizuri. Kwa hiyo tunapowapa hii fursa, kwanza tunawajengea uwezo, tunawapa training. Na tuna mkakati wa kuongeza muda wa kuwa train. Kwa sasa tunawafundisha kwa muda wa wiki moja, lakini tunaona wiki moja haitoshi. Kusema ukweli, wanahitaji muda wa kutosha wa kupata mafunzo. Changamoto yetu kubwa ni gharama za uendeshaji. Ni wafanyakazi wanakuja kutoka vijijini, wanafikia kwenye senta yetu ya HAwa Foundation, wanakaa, tunawapokea, wanakula, wanalala bure, tunawatrain bure. Kuna watu matrainers ambao tumewapa hiyo kazi, wanahitaji kulipwa. Wadada wanahitaji kula, wanahitaji kujifanyia usafi wanapokuwa hapa. Kwa hiyo nasema hivyo kama pia kuwakaribisha wale ambao wanaona umuhimu wa hii program. Wanaweza kutusaidia kivyovyote vile wanavyoona, hata kwa mawazo, hata kwa hali, hata kwa mali, kwa namna yoyote ile, ili tuweze kuwasaidia hawa wafanyakazi waweze kupata mafunzo vizuri. Kwa sasa kwa wiki moja tunawafundisha sisi wenyewe, japo tuna upungufu sana, lakini tunawatrain bure kabisa, hawalipi gharama yoyote, wanalala, wanakula katika senta yetu. Japo mabosi tunawaomba wachangie, lakini ni gharama ndogo sana ambazo bado hazitoshelezi, na ndio sababu tunawaweka kwa wiki moja. Lakini tukiweza kupata msaada zaidi, tutaweza kuongeza muda wa kuwatrain ili tuweze kuwa na wafanyakazi bora. Tunawakaribisha sana, tunajua ni hitaji kubwa sana kwenye jamii yetu, hivyo tunaomba mshirikiane na HAwa Foundation na WanawakeLive ili tuweze kuwapa mafunzo yenye tija yatakayoweza kuleta msaada zaidi katika familia zetu. Hiyo ndio programu yetu ya WADADACENTER. Tunawakaribisha sana, tunawakaribisha mabosi, tunawalete wadada, tunawakaribisha ambao mnahitaji wadada, lakini pia tunawakaribisha wadada mnaohitaji ajira, ili kwa pamoja tuweze kusaidiana kwa namna moja au nyingine. Karibuni sana.